Wakenya wawili wamepoteza maisha kufuatia makabiliano makali kati ya waasi wa jeshi la Ethiopia kwenye mpaka wa mataifa haya mawili karibu na mji wa Moyale. Milio ya risasi imesikika usiku wa kuamkia leo mjini Moyale, huku hali ya taharuki ikizidi kutanda.
Jeshi la Kenya na maafisa wa RBPU wanaendelea kushika doria baada ya wanajeshi wa Ethiopia kuvamia vijiji vya Wayegodha eneo la Sololo na kuwakamata Wakenya watano ambao baadaye waliachiliwa. Imeripotiwa kwamba idadi kubwa ya wanajeshi wa Ethiopia wameuawa katika makabiliano na kundi la waasi wa OLF katika vita vilivyoshuhudiwa Jumamosi na Jumapili. Mamia ya wakazi kutoka vijiji vya Wayegodha, Anona na Madwadhi wametoroka makwao kufuatia makabiliano hayo. Wakazi wa Sololo wamedai kuwa wanajeshi wa nchi jirani ya Ethiopia walivamia na kuchoma kijiji cha Wayegodha katika makabiliano iliyoanza Jumamosi alfajiri na kuendelea hadi Jumapili. Inadaiwa kuwa wanajeshi hao walikuwa wakiwasaka wafuasi wa kundi la OLF. Serikali ya Kenya imeelezea kukerwa kwake na tabia ya wanajeshi wa Ethiopia kuvuka mpaka mara kwa mara na kuingia nchini kiholela. Kwa mujibu wa maafisa wa usalama, hii si mara ya kwanza kwa wanajeshi wa Ethiopia kuvuka mpaka na kuwahangaisha wakazi wa Sololo. Mwaka huu visa vya utovu wa usalama mpakani mwa Kenya na Ethiopia vimeongezeka huku taifa la Ethiopia likilaumiwa mara kwa mara.
Na tungeomba pia tuheshimiwe kama Kenya, tuheshimiwe kama Kenya, tupatiwe heshima yetu. Kama iko kitu ambayo watu wa Ethiopia wanaona si mzuri, wafuate ile protocol so that tukae na amani na jirani. Hii watu wote ni majirani.
Hiyo ilikuwa tu ni makosa, lakini kuna njia ambayo inastahili ifuatwe, na serikali ya Kenya inaendelea kuwasiliana kwa sababu ya mambo ya diplomacy ili hili jambo lisiwe linajitokeza.
Inahofiwa kuwa huenda shule za msingi za Wayegodha, Anona na Madwadhi zikakosa kufunguliwa mwakani iwapo hali ya usalama haitaimarishwa. Wakazi wameomba serikali kuimarisha zaidi usalama kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia.